Hello, hello, hello. Karibuni tena ndugu zangu na wanafunzi wote kwa pamoja. Leo tunaenda kuzungumzia shairi moja linaitwa Eat More by J. Corrie's. Tunaenda kuzungumzia figures of speech pamoja na themes, bila kusahau poetic devices ambazo zinaitwa sound devices, ikiwa ni mojawapo ya aina ya poetic device. Kwa hiyo tukianza na figures of speech, figures of speech katika shairi letu la Eat More kuna figures of speech kama paradox, kuna symbolism, lakini pia kuna personification. Paradox kama tulivyosema inatia mkanganyiko katika hali fulani ya kushindwa kuelewa. Imepatikana katika mstari unaosema unemployment more pay, unemployment more pay, but I am on unemployment more pay. So unemployment more pay, unemployment maana yake ni ukosefu wa ajira. Maana yake huyu persona analalamika, anasema hana ajira, hana ajira, lakini cha kushangaza tena anatuambia kwamba kuna more pay, kwamba malipo kwa wingi. Kwa hiyo hamna ajira, hana ajira, lakini malipo kwa wingi. Kwa hiyo hii inatupa mkanganyiko, inatuweka katika mkanganyiko fulani, tunashindwa kuelewa. Sasa hana ajira alafu malipo kwa wingi kivipi? Tunashindwa kuelewa. Lakini pia personification, kuna mstari katika mstari wa kwanza, ubeti wa kwanza inasema the slogan say, slogan say, the slogan say. Kwa hiyo hiyo ni personification ambayo slogan imepewa sifa ya kuzungumza au kuongea kama binadamu. Lakini pia kuna symbolism. Symbolism inapatikana katika mstari wa mwisho wa ubeti wa pili ambao unasema blood glass, blood glass, ambao hiyo inawakilisha vegetables, mboga za majani, mboga mboga, kwamba persona anasema ana uwezo tu wa kula blood glass, lakini hana uwezo wa kununua vitu vyenye thamani kama ambavyo slogan inasema. Slogan inasema kula vitu vyenye thamani, kula vitu vya juu, kula vitu vyenye diet fulani kama fruits, yes, lakini pia samaki kwa wingi sana, yes, lakini pia mambo ya mikate mikate kwa wingi. Lakini persona yeye anasema huo uwezo hana, ndio maana anasema yeye anachoweza kununua, yes, ambacho anaweza kuafford ni blood glass, ambayo ni hiyo inamaanisha vegetable. Lakini ukija kwenye sound devices kuna alliteration, yes, kuna consonance, kuna reiteration, lakini pia kuna tunaangalia rhyme scheme. Rhyme scheme. Alliteration, ukiangalia alliteration utokeaji wake imetokea kwenye mstari unaosema and so I wonder when I will see, and so I wonder when I will see. Maneno wonder na when, wonder when, sound W imejitokeza mwanzoni mwa maneno wonder when. Lakini pia kwenye mstari wa kwanza anasema slogan say, slogan say, slogan say. Sound C imejitokeza mwanzoni mwa maneno slogan pamoja na say. Kwa hiyo hayo yanaweza yakatumika kama alliteration, lakini pia consonance ipo, ambayo consonance sasa yenyewe imejitokeza katika mstari unaosema that old sweet, the only one that will sweet me. Kwa hiyo that old sweet, that neno that kuna t mwishoni kama consonance, lakini pia ukivuka neno old kuna sweet mbele yake ambayo t pia imejitokeza mwishoni. Kwa hiyo that will sweet, sound t imejitokeza katika maneno yanayofuatana. Kwa hiyo japokuwa neno old lipo katikati ya maneno that na sweet, haiwezi kuathiri utokeaji wa consonance, haiwezi kuathiri utokeaji wa consonance. Lakini pia kuna mstari unasema my third year now and wed, my third year now and wed, ambao sound kuna third D, sound D mwishoni inajitokeza, neno and sound D inajitokeza mwishoni, lakini pia wed sound D pia inajitokeza, kwamba anasema mwaka wake tatu sasa na yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo sound D imejitokeza kwenye hayo maneno. Lakini pia kuna mstari unasema the slogan when I pass, the slogan when I pass, sound n, sound n, sound n imejitokeza mwishoni mwa maneno slogan pamoja na when. Lakini pia kuna reiteration kama mojawapo ya sound device, reiteration kama mojawapo ya sound device, ambayo hii ni urudiaji wa maneno wa kawaida. Sasa maneno ambayo yamerudiwa hapa ni slogans, and, when, lakini pia kuna neno more, kuna it more, na neno more, lakini pia kuna it more. Hiyo ni reiteration. Lakini pia ukienda kuna sound device nyingine iliyopo ni rhyme scheme. Rhyme scheme. Rhyme scheme hii is just a sound pattern, a sound pattern. Kwa sound pattern iliyokuwepo hapa, of course this is a regular sound pattern kwa sababu kuna irregular na regular. Sasa iliyopo hapa ni regular sound pattern, ni regular sound pattern ikiwa na A B A B sound pattern au CD CD, kwa sababu rhyme scheme imegawanyika katika aina mbalimbali za sound pattern. Kuna AA rhyme scheme, lakini pia kuna AA BB, lakini pia kuna nyingine ya tatu ambayo ni AB AB. Sasa ukiangalia shairi letu, mstari wa kwanza unafanana na mstari wa tatu, lakini pia mstari wa pili unafanana na mstari wa nne. Kwa hiyo kama mistari ingekuwa inafanana yote kuanzia ubeti wa kwanza mpaka wa mwisho, hiyo tungeweka AA. Lakini pia kama mstari wa kwanza unafanana na mstari wa pili, lakini mstari wa kwanza na wa pili ni tofauti na mstari wa tatu na wa nne, hiyo tunaita AABB. Lakini pia ya tatu, kama mstari wa kwanza haufanani na mstari unaofuata, ila unafanana na mstari wa tatu, hiyo tunaita ni ABAB. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa kwanza unatofautiana na mstari wa pili. Kwa hiyo mstari wa kwanza unakuwa ni A, wa pili ambao ni tofauti na wa kwanza unaitwa B, lakini wa tatu kwa kuwa unafanana na wa kwanza basi tunaita A kwa sababu zinafanana. Lakini pia kwa sababu wa nne unafanana na wa tatu pia tunaita B. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba rhyme scheme ni regular rhyme scheme, lakini yenye A B A B au CD CD. Ukija kwenye dhamira katika shairi letu, dhamira zipo. Yes, dhamira zipo. Kuna classes, lakini pia kuna unemployment, kuna life hardship, kuna marriage pamoja na protest. Life hardship ndo ugumu wa maisha kama vile umaskini imejumuisha, kwa sababu iko wazi, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba persona anawakilisha watu ambao uwezo wao wa kununua chakula cha hali ya juu ili kupata balance diet, uwezo huo hawana. Kwa hiyo wana fedha kichele tu ambazo kiuhalisia zinawatosha kupata chakula chenye uwezo wao. Lakini pia ukiangalia kuna classes. Classes ina kwanza classes, kuna matabaka ya wale wenye uwezo wa kula chakula chenye thamani na wenye uwezo wa kula chakula cha chini. Uwezo wa kula chakula chenye thamani unawakilishwa na vyakula kama beef, bread pamoja na fish. Lakini hawa wa chakula cha chini ambao ni tabaka lingine la pili la chini linawakilishwa na chakula kama blood glass ambao inasema na persona katika mstari wa mwisho wa ubeti wa pili wa shairi. Ukiangalia pia kuna dhamira kama unemployment ambayo imesemwa na persona mwenyewe kwamba hayuko employed. Yes, hayuko employed. Lakini pia kuna marriage. Yes, persona pia anasema kwamba yupo kwenye ndoa sasa mwaka wa tatu, yupo kwenye ndoa mwaka wa tatu. Lakini pia kuna swala zima la protest. Protest imejaribu kuoneshwa na persona, imeongelewa kwa namna fulani ya kuoneshwa waziwazi, kwa sababu persona anasema anasikia kauli mbiu inasema kula nyama kwa wingi, kula samaki kwa wingi na matunda pia. Sasa yeye hana uwezo wa kuafford hivyo vitu, anasema hana uwezo wa kuafford hivyo vitu kwa sababu hana ajira sasa na yupo kwenye ndoa mwaka wa tatu.